Na juzi nilisema makamu mwenyekiti Tundu Lissu ametamka bayana kwamba Chadema hawana uwezo wa kuweka wagombea kila maeneo. Huyo ni makamu mwenyekiti. Baada ya kusema hivyo, sasa wamejipanga kumrushia madongo. Mulisikia jana wanasema katika mkoa wa Dar es Salaam tumeweka wagombea 540. Waongo. Yote ni kumpinga Tundu Lissu. Na leo najua Mnyika ataongea, anataka kutoa takwimu za kusimamisha wagombea, kuwahadaa Watanzania kwamba wamejipanga. Takwimu hizo hata kabla hazijitaja ni za uongo. Hawajajipanga, wamepoteza muda mwingi kwenye maandamano. Uchaguzi huu hawajajipanga. CCM oye! Wana matatizo mengi, wana mgogoro ndani ya chama chao. Kuna Chadema mbili, kuna Chadema Lissu na Chadema Mbowe, na wanavutana, na ndio maana mnaona hawaongei, wanagombana, hawako tayari kwenye uchaguzi huu. Na CCM tutumie nafasi hiyo kushinda kwa kishindo uchaguzi huu. Leo watataka kutoa takwimu za kuwahadaa Watanzania kama vile wamesimamisha wagombea kila mahali. Nimemsikia na mwenyekiti wao anaanza kuhangaika eti demokrasia inaporwa. Chama chenu wenyewe hamna demokrasia, utaisema ya nje? Una mamlaka hayo? Ndani ya Chadema hamna hata kura za maoni. Chama gani cha demokrasia hii? Mnawapataje wagombea? Nataka nimwambie Mbowe, hakuna demokrasia iliyoporwa. Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupitia 4R ndio amewaruhusu mfanye mikutano, ndio amewaruhusu mfanye ziara. Hakuna demokrasia inayoporwa. Wanatafuta sababu za kuthibitisha kushindwa kwao mapema. Wanataka kuwahadaa Watanzania kama vile wanataka kuonewa. Ni waongo. Malizeni matatizo mlionayo kwanza ndani ya chama. Chama chao kimekosa dira na mwelekeo, wasitafute kisingizio.